Na kwa hivi sasa nataka tuende katika eneo la Mandera, alafu baadaye tukirudi nije kuwatambulisha kwa wageni ambao watakuwa wamefika studioni. Serikali ya kaunti ya Mandera imeanza kusambaza chakula cha msaada wa familia 70,000 katika kaunti ndogo 9 za kaunti hiyo katika juhudi za kujiandaa na kukabiliana na hali ya ukame. Ni kwamba akizindua msafara wa kwanza kabisa wa chakula hicho, gavana wa kaunti hiyo Mohamed Khalif aliwahakikishia wakazi kwa chakula hicho kitawafikia na kuwaonya wale walio na nia ya kupora chakula hicho kuwa hatua zitachukuliwa. Aidha, gavana huyo aliwataka wenyeji kuzingatia njia za kisasa za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga kama vile kupanda miti zaidi katika maeneo yaliyo na maji.
We are targeting 10,250 more households comprising of ulumas, our religious leaders, people living with disabilities, the child care and people living with HIV/AIDS, the seventh community group in the urban centers, and the special institution within our county. This brings the total to over 70,000 targeted households. I commend the people of Mandera for their resilience throughout this crisis and full cooperation with the relevant authorities during the previous relief programs. We expect the same level of cooperation, if not better. As a community, we need to take climate change seriously.